Nimeona bwana kwa Mbeya Mbeya juzi tulikuwa tunatazama baadhi ya tuzo zinazotolewa Tanzania za filamu.
Yeah.
Miongoni mwa madirector wamechukua tuzo kutoka Green City na kutengeneza vipi?
Eh. Ah, hii inanitengeneza kwamba Green City tunaweza, na sio mwaka huu tu, hata mwaka jana pia Benroyal alifanikiwa kuchukua kama director bora, na yani na feel proud sana, na ninaona kwamba tuko pazuri sana, kwa sababu kama mtu kutoka Mbeya amefanya filamu na watu wa Mbeya, umenielewa?
Mm. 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 Sure.
Yuko Mbeya na amechukua tuzo zinazoshindania Tanzania nzima, bara na visiwani.
Mm. Nzima. Mm.
Kuna madirekta wakubwa akina Faridi Uwezo, akina nani, wote wamo mule, lakini kutoka Mbeya ameweza kuchukua na movie alizotengeneza akiwa ndani ya Mbeya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini kwamba anazidi kuimarisha wazo kwamba sio lazima ufike Dar, kwamba nifike Dar mimi ndo ndakuwa mkali, ndo ndakuwa mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Fanya tu kitu chako, kama kitaonekana kitaonekana.
Unahisi ni kwa nini kwenye movie tumeweza kuweza kuwaaminisha pia watu ambao wako nje ya Dar, ingawa inasemekana kimuziki tunashindwa watu wa mkoani kuaminisha watu wa Dar ukitokea nyumbani, ila imewezekana kwa Benroyal yuko Mbeya. Inawezekana kuna muda anaenda Dar es Salaam kufanya kazi, lakini kazi zake nyingi amekuwa akizitengeneza Mbeya.
Yani maana maskani yake ni Mbeya.
Yes. Ni nini kimefanya, yani tuseme ni mitambo gani ameitumia ama ni uchawi gani ameutumia humo ili kutoboa kwenda town?
Yani Benroyal alichokifanya ambacho mimi binafsi nakiona, japo sidhani, yani sina 100% kwamba hichi ndo amefanya Benroyal imekuwa hivi, ila kwa mtazamo wangu mimi ninachokiona na wengi wanachofeli, Benroyal alituunganisha kwanza sisi hapa waigizaji na watu wa kurap, wa kuimba, tuliungana katika kufanya tukio lake moja ambayo ni movie aliiandaa, Maisha na Muziki.
Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Mm.
Ile pale ni movie ambayo ileta chachu, ilituunganisha sisi na ule ujirani tuliokuwa nao pale, na ndoo imekuwa sapoti kubwa ya kubebana, huwezi amini.
Mm. Mm.
Kwa sababu tulishirikiana katika ile movie, basi tumetengeneza urafiki ambao pia tunatambuana katika mambo mbalimbali ya kijamii.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ile pale ni support ambayo tulikuwa tunapeana kiasi kwamba ukikuta Benroyal ana tukio, katuma linki kwangu, katuma kwa nani, kwa nani, kwa nani.
Mm. Mm.
Kila mtu anaishare kwa upande wake.
Sure.
Kwa hiyo kama ni tukio movie inaenda katika support kubwa.
Yeah, means kwamba ana connection ya watu wengi.
Yani connection ile ya watu wengi, yani ile kwamba kwa kitu tunakisupport kwa pamoja kwa sababu tumekuwa wajamaa.
Ana mnyororo. Mm.
Kwa hiyo unakuta vitu vinaenda katika wepesi. Sasa ukija katika upande wa music tunakwama sana kwa sababu hatufanyi vitu kama hivyo. Na ndio maana asilimia kubwa watu tunaofanya joint za track mbalimbali, unakuta mimi binafsi naandaga joint kadhaa na wasanii tofauti tofauti toka Mbeya, wengine hata nje ya Mbeya.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Tunashirikiana track za pamoja zinaenda.
Mm.
Yaani kiuhalisia unapofanya vitu vya jumuiya, waga vinasaidia, vinabeba game yako, sanaa yako kwa ujumla, ni kukutoa upande mmoja kusogeza upande mwingine.
Ndio. Mm. Mwingine, yeah.
Yeah.
Ni jambo pia. Umemwona Benroyal ameshinda as a director Tanzania.
Yeah.
Kwako homework. Tuseme tunasema ni homework, tunahitaji tuite kwako kama msanii au kama mwigizaji pia.
Yeah.
Unadhani ndoto yako ni kuja kuchukua tuzo gani Tanzania kwenye engo ya uigizaji?
Mimi hapa ni katika engo ya
Mm. Uigizaji.
utunzi bora, labda utunzi bora au director.
Means kwamba naye pia ni director.
Ni director pia wa movie.
Okay.
Kuna movie ambayo tumeiandaa na Mdachi soon.
Okay.
Nadhani tunaingia tunaanza kuifanya.
Kuileko kuifanya.
Kwa hiyo yani ni movie ambayo nimedirect mawazo na pia na imani nitadirect kwa vitendo pia, tutafanya kitu kizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini katika hiyo engo kwamba hii yani safi.
Mm. Cha kabisa.
Yeah.
Big time. Na nadhani pia ni jambo la msingi sana kwa kujiongeza na vitu vingi.
Yeah.
Kwako nimeliona hilo pia kwa sababu tofauti na kuimba unaweza pia kumbe ukaigiza, unaweza uka direct pia movie.
Yani unajua kitu kikubwa yani tunachokifanya, na ndio maana napenda kuwa mfano pia hata kwa wale ambao unakuta mtu anakuja na upcoming, yani tuseme kwamba katika maisha kuna vitu vingi, tunafanya mziki ndio kama hivyo tunafanya na movie, na maisha pia binafsi inabidi yaende.
Mm, mm. Mm, mm. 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 Yaende.
Kwa hiyo yani lazima mtu uwe unacheza katika engo nyingi yani.
Sure.
Kwa sababu mimi mbali tu na mziki, mimi pia ni mfanyabiashara pia.
Fanya biashara, yeah, sure.
Ni mfanyabiashara zangu ambazo naziendesha personal, yani kuendesha maisha yangu.
Mm.
Ndio nakuja mziki pia.
Sure.
Na mziki ni sehemu pia ya biashara yangu pia.
Mm.
Ndio zinakuja na movie. Kwa hiyo unakuta tunakuwa katika engo mbalimbali ili kurahisisha unafuu wa maisha, kufanya tuishi nao pia na sisi tusio tunasimulia tu kwamba fulani anaishi maisha haya, fulani yuko hivi, basi na sisi pia tuwe miongoni mwa hivyo.
Mbali mbali. Mm. Mm.
Ndio nayemuona sasa inabidi tufanye kazi.
Okay.
Lakini tulikuwa tuna mapishano mengi.
Uwe na Fide.
Unakuta ikifika wasaa kwamba kuna session, labda yeye unakuta hayupo hapa city, yuko wapi?
Mm.
Kwa unakuta mwanangu sipo, niko nimetoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna migongano mingi sana, lakini iliandaliwa hii project ikamsubiri yeye kwamba sasa sisi tushafanya verse. Na katika kuifanya verse pia tulikaa chini kutathmini nani hapa atafaa.
Mm.
Fideloso, basi hii msubiri Fideloso hii.
Mm.
Hatusemi kwamba basi inabidi afanye tu yoyote kwa kuwa yupo, hapana.
Mm.
Hii namtaka Fide, basi tumsubiri.
Fideloso.
Kamaliza harakati zake, kapata nanili time, akaingia studio, kafanya session yake, kitu kikatoka.
Mm.
Track hiyo Uwezo.
Kabisa. Uwezo ndo track ambavyo inaitwa. Humu ndani mtu ambaye hajaisikia kabisa, binafsi kama mimi.
Yeah. Yeah.
Ni nini tuna expect kwenda kukisikiliza humu?
Yani humu mnaenda kusikiliza ni inspiration katika maisha kwamba amini unachokiamini ndicho kilicho sahihi.
Mm. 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 Amini unachokiamini.
Yani uwezo wako uko sambamba na imani. Kwa sababu kuna wengi yani unakuta hata wewe mwenyewe Kaiza hapo ulipofika, kuna wengi walishakwambia uwezi.
Mm. Kabisa.
Uwezi, mbona fulani alijaribu akaishia akashindwa, wewe ndio utaweza?
Mm.
Uwezi, yani maneno mengi sana kuvunja moyo.
Kabisa.
Sasa uwezo huo unakuja kwamba imani yako ilichoamini ndio uwezo wako ulipo, kwa sababu ukiamini ninafanya, fanya.
Mm. Mm.
Usimsikilize fulani anasema nini, anataka nini. Wewe amini katika imani yako na uwezo. Hapo ndo penye kila kitu.
Kabisa. Na mafanikio utayaona.
Yeah. Na mafanikio tu utayaona yani, kwa sababu uwezo hauna kopi kiukweli.
Sasa nakukumbusha, anaitwa Jenly huyu hapa, anatupa neno moja zuri sana kwamba uwezo, lakini kuamini. Ukiamini basi unaweza ukawa vile ambavyo unaweza ukawa. Acha nikukwambie pia wewe leo ukiamini kama unaweza ukapiga.